Taarifa zaidi mara baada ya rais mstaafu kutokea Marekani Barack Obama kuweza kutoa pongezi kwa Afrika Mashariki ambayo imeweza kutengeneza zaidi kwa umoja na nguvu kazi ya Tanzania pamoja na Kenya, yani kwa Rais William Ruto ambaye hivi sasa ni rais wa Kenya, lakini pia na Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais kutokea Tanzania. Hivi sasa rais huyu Barack Obama ambaye pia anakumbwa na kesi ya uchochezi ndani ya nchi ya Marekani na bado sakata lake likiwa liko la moto, lakini bado ameendelea kuhakikisha kwamba licha kwamba inafahamika, inaeleweka na inajulikana kwamba asili ya rais mstaafu kutokea Marekani ilikuwa ni Kenya, hivyo hajaacha na hajawahi kuacha kuisema Kenya na hajawahi pia kuacha kuto kuipongeza Kenya pale panapostahili kuweza kuzungumziwa. Na hata mara baada ya changamoto ambazo zilikuwa zinatokea ndani ya nchi ya Kenya na wananchi kuweza kuandamana, pia taarifa na ujumbe kwa baadhi ya wananchi walikuwa wakiweka mabango na kuweka pia ujumbe ili mradi uweze kumfikia rais mstaafu kutokea Marekani Barack Obama, ili mradi kama kutakuwa na uwezekano wa kuweza kuingilia, basi walikuwa wanataka aweze kutia neno kutokana pia na changamoto zinazoikumba hivi sasa nchi ya Kenya, kwa kuingiwa pia na hofu kwa baadhi ya wananchi ambao wanaamini kabisa kwamba Kenya hivi sasa ipo kwenye mchafuko baina pia ya vyombo vya dola pamoja pia na wananchi kutokea nchi ya Kenya. Lakini pongezi za dhati kutokea kwa rais mstaafu ni kwamba Afrika Mashariki inaendelea pia kuwa na uwiano mzuri na kutengeneza umoja ambao unastahiki vilivyo kabisa, na ikiwa ni moja kati ya nguvu kazi ambayo inahitajika katika siasa na katika kutengeneza nguvu imara ambayo inaweza ikaleta pia uchumi mzuri katika nchi ambazo zimeweza kuungana, kama leo hii ambavyo pia tunaona Burkina Faso na Mali wakiwa wapo katika muungano mzuri na wakiwa pia wanategemeana katika baadhi ya mambo ambayo yanaweza kasogeza uchumi wao kati ya Burkina Faso pamoja pia na Mali. Kwa hiyo ndio hichi ambacho kinatokea kwa nchi ya Kenya pamoja na Tanzania.